Na mtazamaji, na katika taarifa ya kuvunja moyo ni kwamba chuo kikuu cha Maasai Mara kimemfuta kazi mfichuzi mkuu wa sakata ya ufisadi chuoni humo Spencer Sankale kama mkuu wa idara ya fedha.
Na Spencer aliyefichua sakata hiyo ya mamilioni ya pesa maarufu The Mara Heist alifutwa kwa kile baraza kuu la chama hicho linasema ni kupaka tope chuo hicho miongoni mwa sababu nyingine. Kazogunga na taarifa zaidi.
On that video, we have the university cashier and the VC's driver, Mr. Nur Abdi Hassan. He was picking money at the cooperative bank.
Tarehe 3 mwezi Septemba ndio mchakato mzima ulipoanza, Spencer Sankale akifanya maamuzi ya kuokoa rasilimali za umma katika chuo kikuu cha Maasai Mara huko Narok. Alipozungumza na runinga ya Citizen, Spencer alikuwa akifanya kazi kama mkuu wa kitengo cha fedha katika chuo hicho. Ufujaji wa mali na fedha kiholela aliyotaja na kuonyesha kwenye video zilizonaswa na kamera za siri na kufikia takribani shilingi milioni 177 ikimhusisha naibu chansela wa chuo hicho Mary Walingo.
I believe it's a public misappropriation of public resources by a state official by virtue of the position that they occupy.
Nimekutoa from nowhere. I was sharpening knife ya kunidunga mimi mwenyewe.
Profesa, kitu sijaelewa ni ati lori.
Sawa, utaelewa. Ile nitakuwa nimerekodiwa. Utaelewa what it is. Sasa nimeamua, let's fight now.
Na kama kweli kauli hiyo ya naibu chansela Mary Walingo iliyonaswa kwenye kamera za siri sasa imemponza Spencer Sankale kazi yake kama mkuu wa kitengo cha fedha katika chuo hicho cha Maasai Mara. Katika barua iliyomwachisha kazi Spencer iliyotiwa saini na mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Kennedy Ole Kerei inasema kuwa baada ya uchunguzi uliofanywa na baraza hilo imepatikana kwamba Spencer alikuwa na makosa 9 ikiwemo ujeuri kwa mwajiri wake, utumizi wa mitandao kukejeli mwajiri wake, kuathiri jina na uwakilishi wa chuo kikuu cha Mara, kupaka tope chuo hicho kwa taarifa za uongo, kutofuata mkondo wa kuwasilisha kesi katika chuo hicho, kuchochea wafanyikazi wengine pamoja na umma dhidi ya chuo hicho cha Mara, kutotii na kutolinda kanuni za chuo hicho kikuu cha Mara.
Ng'ombe ingine kubwa ilisema inataka nyasi. Hii ng'ombe yetu kubwa hii inasema pia uwekee nyasi, inasikia njaa.
Ngapi?
Unaweza pata bandali 2.5.
Ngumu. Wacha nione.
Spencer alifika mbele ya baraza la chuo hicho cha Maasai Mara tarehe 1 mwezi Septemba mwaka jana baada ya kufichua sakata ya ufujaji wa pesa chuoni humo. Kazogunga, runinga ya Citizen.